Akifika Simba anakula tano, akiangalia mshambuzi mtandaoni amuoni, wakuja kumtia hata moyo, ndo mwisho wa siku vita.
Kurudi
Mimi nakwambia kwa sababu unavyoisifia Simba sawa, utamsifia Simba, utamsifia uua nini anaitwa ula sijui na ule Libase sijui nini Libasse Shiangagweye, si ndio?
Anicent Aura wenyewe wamempa jina sasa hivi Neymar.
Haya, ukiwasifia hao, sisi beki za kuwakaba watu tunazo dede, sisi beki za kuwakaba mawinga wenu tunazo.
tunazo.
Tuna beki Afcon na tuna golikipa matata Djigui Diarra. Wewe beki ya kukaba winga wetu unaye?
Winga nani huyo?
Winga Pacome, mshambuliaji Depu, steka la hatari Prince Mpumelelo Dube.
Atakuwepo mechi mbili kakosekana.
Nani? Pacome Pedo.
Pacome.
Sio na wasiwasi akikosekana Pacome Pedo si yuko pale Buba. Tena nikitoka hapa nenda Kariakoo hapo kwenye iftari pembeni yake kuna vile vidude vinatengenezwa vya Buba. Lazima niwe nacho hicho dabi ya Kariakoo Buba. Hatari. Sasa mimi nina Pacome kwenye safu ya ushambuliaji. Na Pacome, na Buba, na Dube, na Depu. Hapo katikati na Alani Okelo na watu watano. Kila mmoja ana amri ya kutengeneza bao moja tu katika mchezo wa dabi ya Kariakoo. Yaani katika hao wanaume watano, Buba Jameni, manake yani Buba Jameni au Jamani?
Buba jamani.
Buba Jamani au Buba Jameni?
Buba Jammeh. Jammeh.
Buba Jammeh.
Jammeh.
Buba Jammeh. Buba Jammeh, kazi yako moja kwenye dabi ya Kariakoo, kutengeneza nafasi moja ya kufunga goli moja. Dube Prince Mpumelelo Dube, kazi yako moja tu, kutengeneza chansi kwenye dabi ya Kariakoo tupate goli. Depu, kazi yako moja tu, kuingiza mpira kambani dabi ya Kariakoo. Umenielewa? Allan Okello, kazi yako moja tu, tengeneza chansi moja tu, moja tu. Asa jumlisha. Ukimaliza, yani ukiipata ya Okello, ukiipata ya Dube, ukiipata ya Depu, ukiipata ya Buba, ukiipata Pacome, jumlisha hizo goli.
Tano zishavuka.
Na wenyewe kule wanasema sasa hivi itakuwa ishafika 6 na wao.
Tano zinarudi tena.
Sasa wewe shekhe, kwenye timu yao wamefunga hata tano nani msimu? Hata tano tu za kamkumbe kamkumbe. Kwa sisi ndio wa kwanza kumkanda mtu goli nyingi kwenye ligi, wa kwanza kumfunga mtu kwenye FA ni goli mingi.
Wa kwanza mtakuwa nyinyi wamesema.
Sisi tushamfunga kila mtu. Ila uzuri wake huyu JKT na Simba wanalala kitanda kimoja pale Meja Jenerali Isamuhyo. Katika mtu ambaye ni rahisi kumuuliza, yani unaweza kiungo mpira huyo Jenerali Duke Oga Abuya, umenielewa?
Viungo wa mpira.
Katika watu ambao unatakiwa uwaulize Simba sasa hivi wasipate tabu, wamuulize JKT, wasiende mbali, wakaenda kumuuliza Namungo, Falani atawajibia. Kwa sababu ukiangalia Yanga na Namungo utasema kocha ana mpira mgumu. Yanga na JKT unasemaje? Kocha baki au afanyeje? Mbona wachambuzi wanakuwa waeleweki kama maharage ya Mbeya? Maji mara moja, mengine maji mara mbili, mengine maji mara tatu, haeleweki. Sasa mimi nikwambie kitu kimoja, kwa sababu
Presida!
President
Presida, kwa heshima, kwa heshima, kwa heshima, kwa heshima, kwa heshima.
tano, President tano, tano. Nimeomba tano tu. Sijataka goli nyingi. Wallahi nimemwomba president goli tano tu. Sijataka goli nyingi.
Afu kule Diarra ulimwombaje?
Yaani unamwomba tano afanyeje?
Yao nimemwomba clean sheet.
Diarra leo tumemwambiaje? Diarra please.
Clean sheet.
Clean sheet. Akasema hivi, wow, no problem.
Kasemaje?
No problem.
Wow, no problem.
Jigi.
Kwa nini wewe?